Kishashinda mpaka sasa hivi. Huyu ndo mshindi wetu.
Nishashinda nomination tayari, nishashinda jamani.
Nomination ndio ushashinda?
Eh, nishinda mangapi?
Alafu sasa hivi umezidi kuwa expensive.
No.
Matuzo ile tuzo ya wapi kwanza?
Amezidi.
Ile ni ya Kenya lakini ina include the all Africa.
Ah.
Yeah.
Nimeona mko na matajiri tupu mle. Na ndugu yetu Fredi.
Of course.
Hakufanyia mchongo Fredi nini?
Yeah, mchongo wapi jamani?
Inasemekana wewe na Fredi mna date.
No.
Haiwezekani buku mchagulie wewe Fredi na nani?
Wewe na Fredi tu eh.
Tuwe na Fredi tu.
Jinsia ya kiume na kike ili siku ya tuzo mwende
La hilo.
Mwende wawili Kenya.
wawili.
Na Fredi si wajua alitangaza ndoa akavunja ndoa ghafla. Isije kama umeshaingia kwa Fredi vunja bei wewe.
Hilo mimi ndo nalisikia kwenu.
Mmepangaje sana Fredi, mnaondoka lini kwenda Kenya kwenye kushuhudia hizo tuzo?
Mbona hivi vitu vipi jamani, mimi sivijui.
Siku ya tuzo itakuwa lini kwani?
Nafikiri na 23 days to go.
23 days to go.
Yes.
Sawa sawa. Hii cheni yenyewe pure gold hii?
Yep.
Eh.
Wewe unaionaje?
Ah, naona ina shine tu.
Hii ni pure gold.
Eh.
Mbona unashtuka?
Wewe, no basi utakuwa na hela. Niambie kwanza kuhusu kama cheni, kama hiyo mzigo gold. Hii nyumba ilikuwa inauzwa, umenunua?
Jamani, nishakwambia thamani yangu ni milioni 500. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida.
Unajua Blize, nyumba nilipita wiki kama mbili.
Eh. Ilikuwa inauzwa kiasi gani?
Ilikuwa inauzwa, ilikuwa milioni 280. 280 ilikuwa inauzwa.
Acha.
Nakwambia nina
Umenunua?
Ni kitu cha kawaida sasa kama thamani yangu ya mahari ni milioni 500.
wasiwasi. Ilikuwa
Kwa hiyo yani nitashindaje kumiliki kitu kama hichi?
sasa utakana nani tena?
Milioni 280 DC kweli?
280 ilikuwa inauzwa hii.
Alafu Sinza hii kwa wajanja.
Afu inaambiwa kuna mtu anakumiliki wewe sasa hivi.
Kuna
Kwa nini?
Kuna lazima kutakuwa na mtu. Wewe unatoa wapi?
mtu tuambie, tuambie nani?
Wewe unatoa wapi? Unatoa wapi?
Shemeji yetu.
Mtamfahamu. Mimi nimesema nitamweka wazi soon.
Eh.
Lini sasa? Lini?
Soon, hivi karibuni namweka wazi.
Afu unazidi kila siku unazidi kuwa mtamu. Kila siku na minyama yako. Alafu
Hizi nazo gold.
Eh, hizo ni gold kabisa, pure. Pure gold.
sasa wewe uogope huko utakuja kuvamiwa nani? Una walinzi, una security hapo?
Naye.
Sawa. Kwa security.
Yeah, si unaona hata una nyaya kabisa una
Nimeona
Ah, za umeme.
nini?
umeme, nimeona.
Yeah, na mlinzi.
Kweli.
Hiyo cheni ina uzito gani na ni kiasi gani?
Hii kama gramu 25 hivi.
Okay.
Yeah.
Ndugu yangu mbona unataka kukopa?
Gramu 25 bei gani DC?
Wewe hiyo gramu moja kwa sababu zilipanda, inaweza kuwa kwenye milioni 80 90.
Gramu moja bei gani?
80 90.
Kweli.
Ndio bei zake hizo. Labda kama unanunua kwa mkononi, wewe
Hivi na
Eh.
utakuza mkononi ndio 70 unapata. Lakini ukienda kwa Sonala 80, yani 90, 100, 90, 100 na gramu.
Gramu bei gani?
Gramu sasa hivi zimepanda sana.
Eh.
Gramu saizi pure gold ambayo ile original kabisa. Gramu yake saizi gramu moja unaweza kupata kwa 350,000 mpaka 400,000.
Na hapo sio mkononi.
350. Calculator, calculator please.
Sio mkononi.
Eh.
Hiyo sio mkononi.
Sio mkononi bridge. Ukisema
Ah.
Yeah.
mkononi ndio unapata laki 80 laki 2.
Yeah. Na hii sio Tanzania, hii ni gold from Dubai.
Utazoea wewe.
So mchezo. Tukaribishe ndani au DC unasemaje?
Wapi?
Kuna mwanaume. Hivyo.
Tukaribishe ndani jamani tukae.
Afu kwani kila tukija nyumbani kwako kitanda chumbani unataka kutupeleka?
Chumbani kwangu kufanya nini?
Wewe basi unalala chini. Kama unalala chini una mwanaume.
Hivi nalaje chini?
Haya tuambie, tupeleke chumbani.
Kama naweza kukaa hapa, nalaje chini?
Chumbani tupeleke.
Ah, chumbani kwangu hamwezi kuingia sasa hivi.
Basi hata sitting mtuone. Maana hii nyumba hatujawahi
Una mwanaume? Una mwanaume?
Room ya nini?
kukuona huku ndani huku.
Una mwanaume? Una mwanaume?
Nimesema nitamweka wazi.
Lini?
Hivi karibuni namweka wazi. Kola hamna.
Yaani toka umekuwa nominated kwenye tuzo umebadilika kabisa hata yani umekuwa tofauti hata maneno yako yanavyotoka yani.
Umekuwa tofauti.
Yaani maneno yako yamebadilika.
Mimi niliwaambia.
Ya kistar star sana eh.
Unajua mimi kwa kitu niliongea watu walikuwa wafahamu kuhusu mimi.
Eh.
Unajua mimi ni mtu ambaye ni msomi eh? Ni msomi na very expensive girl.
Una elimu gani?
Mimi na degree ya financial management.
Wow.
Yes.
Ndio
Kwa
Okay.
maana
Chuo gani?
Ay, jamani. Ah, hivyo vitu vya ndani sana.
chuo sikitaje. Chuo sikitaje. Wataenda kufuatilia majibu, mimi nawajua.
Yeah.
Financial management.
Kabisa. Yeah.
Watu wataenda kufuatilia vitu huko.
GPA yako imetulia?
Mimi na degree.
GPA inasema
Ah, imetulia kabisa. Iko vizuri.
average au iko
Iko vizuri
First
moto moto, good
na
class.
good, first class.
soon, soon naenda kusoma masters.
Kweli?
Yeah, very soon.
Hongera sana.
Unajua kupata tuzo sio kitu rahisi eh? Kuingia
Eh.
Tuzo kwani umepata?
kwenye zile sasa si niko nomination.
Si bado umekuwa nominated?
Unajua ukishaingia kwenye nomination, ukishakuwa nominated, obvious umeshaona profile yako ni nzuri, unajielewa, unaona vigezo.
Na ni vigezo gani vimetumika wewe kukuweka? Pale naona ile category sielewi, sijui social nini nini.
Social distance. Kategoria kabla vile.
Eh?
Ah, ile category ya Social Founder of the Year.
Eh. Wewe umefound
Social fund
Yes.
nini sasa?
Unajua mimi niliwaambia Watanzania kwamba kuna vitu ambavyo hawavifahamu kuhusu Agnes. Yes, wanamuona tu kwenye mitandao like wanasema Agnes hivi, lakini siko pale, unajua kwa bahati mbaya.
Agnes,
Mimi ni msomi, mimi nina kazi yangu kubwa sana ambayo naifanya ambayo
ambao uhitaji kila siku.
sihitaji kila siku na wala siingizi kwenye social media zangu. Lakini kwa wale watu ambao wananifahamu na wanaijua kitu ninachokifanya wananifahamu. Yes, that's why nimekuwa nominated kwa kipengele hicho kwa sababu nafanya kazi za jamii na nina taasisi.
Kazi gani ya jamii unafanya hiyo?
Unahisi una ndio hicho.
Okay, kazi ya jamii ninayofanya ni kwamba na motivate wanawake. Moja kuambia, unajua Mwijaku
Wewe una motivate nani? Agnes, wewe Agnes.
kumwambia mwanamke kwamba anatakiwa ajithamini, unajua ni wa thamani, thamani yake milioni 500.
Naweza.
Unajua sio kazi rahisi. Hiyo ni kitu ambacho unatakiwa uwe na uthubutu wa kuweza kumotivate Watanzania wakuelewe. Sio kitu kirahisi. Kwa hiyo ni motivation nilikuwa nafanya kwa wanawake na wamama. Na kuna watu wameielewa.
Kwa hiyo
Eh.
Yeah, kuna mtu alinitafuta DM. Akaniambia, dada, nashukuru sana kwa sababu nilikuwa nataka kuolewa lakini mahari yangu ilikuwa 50,000 kwa sababu nilikuwa naogopa. Yeah, alikuwa anaogopa ataachika. Yaani alikuwa anaogopa kwamba hatapata ndoa na wanaume ni wachache. Lakini mimi nilivyosema kwamba mimi mahari yangu milioni 500 imemotivate. Alambia na mimi nimepanda mpaka milioni 2. Yeah.
Na kuna mwingine nimesikia yeye anasema baada ya wewe kusema vile, yeye anasema saizi anasema B mahari yake.
Exactly. Kuna mtu kabisa, yani tena ni yani ni mtu ambaye sijategemea.
Amekukopi.
Na ikasema eti mahari yake bilioni 2.
Umemuinspire manake.
Exactly, nimemuinspire. So you see, kwa hiyo ni kitu kikubwa.
Kweli. Basi ndio maana amekuona kweli.
Alafu sio huyo, kuna mwingine kasema mahari yake amepanda na yeye anasema mahari yake milioni 50. You see? Kwa hiyo nimeinspire.
Asiyekuwa mwasaidia.
Ile sio kitu kidogo.
Kwani zamani mahari wanawake walikuwa ni ngapi ngapi wanataja?
Kwa upande wa Islamic wanakwambia msaafu, mimi sikatai, kila mtu na upendo wake. Lakini kwa Christian mahali nikizidi sana milioni 1. Kitu ambacho unaona umepigana, umepanda kwenye maisha yako, umeona maisha mazuri, una kazi nzuri, alafu unajua kuolewa kwa 500,000 au milioni. Seriously.
Lakini kutaja bei kubwa sio kama ni kama kuuza utu wako.
Biashara unajuza.
Hapana, ujuzi. Wewe ndo unaangalia thamani yako, ni thamani yangu ni kubwa kuliko hata hicho kiasi cha pesa.
Sasa hiyo milioni mfano milioni 500 unahisi service unaenda kuitoa kule itarudisha itafanana na hiyo milioni 500 kweli na atakachokuta mtu kule?
Ina TV ndani?
Maana sio mtu anakuja kule akwambia mguu pande, usema mguu sawa.
Ah, ina AC ndani?
Mguu pande. Sijakaa kidogo akuta hivyo.
Sasa hiyo
Ina AC.
jamani, sasa hivyo vitu vya ndani sana jamani. Vya ndani sana.
Lakini sawa sawa, tujibu tu service ya milioni 500 aenda kupata. Tutajie service za nje tu ambazo sio mbaya kuzitaja. Tatu tu ambazo utazipata zitaendana na milioni 500 yako.
Yeah. Cha kwanza care. Unatakiwa umpe mwanaume thamani ya care. Yaani umjali, aone kwamba wewe kwa kile alichokulipia basi kina deserve. Tofauti na mwanamke mwingine wa milioni 1. Yeah, mimi nikipata mtu wangu nikiwa naye, yani kwanza akiwa kazini, yani all the time najua nataka nijue amekula, kazi zake anafanyaje.
Hiyo watoto wa shule wanafanya hiyo.
Kuna no sio wote.
Wewe watu wa shule, date watu wa shule au watu wa shule.
Sio wote.
Wanakupigia simu, umekula, unakula nini? Hata kusema basi nunua.
Sawa.
Unakula nini na pesa yangu unaniuliza. Umekula? Hivi unakula nini saizi? Kitu fulani au usile hicho, kula wali na nini? Wanavyopanga. Wewe ungeniambia hivi unanunua.
No. Nisikize, sijui amekula, sio kwamba mimi nimpigie simu tu nimwambie umekula basi baby kula. Mimi nahakikisha leo najua ratiba yake. Amekula time sasa hivi ni saa 7 ya kula. Najua leo atakula kitu fulani. Mimi natuma tu delivery inapeleka. Au mimi napika, namtuma mtu anapeleka, au mimi napeleka mwenyewe. You see?
Hapo sawa.
Yeah. And then mimi napika.
Wewe unapika lakini kufua, fanya hivi kucha zako.
Yaani kabisa napika.
Haya, vidole vya huku.
Mbona ndefu hizi?
Ngoja vidole vya huku. Mnavaa huku vote.
Kuna mfuaji hapa? Hamna mfuaji.
Wewe hata utajisafishaje?
Jamani, napika, nafua.
Utajisafishaje? Zote umeweka kucha, unajisafisha kidole gani?
Kawaida jamani. Kwanza hizi sio kucha za kusema hivi ni kucha jamani.
Sawa, hebu tuone. Sasa unajisafishaje wewe ukienda haja?
Hizi ni kucha za kawaida.
Ukienda haja kubwa unajisafishaje?
Kawaida jamani, si mkono hapa.
Asi kibomba kile. Kibomba kinafanya kazi. Kibomba kinatoa maji kwa kasi. Eti.
Amna kawaida jamani.
Aya,
Wasichana wadada ambao tunapenda urembo, tunajua jinsi ya
Lakini wenzako wanaachaga kimoja, kidole kimoja anaachaga.
kibomba kina pressure. Kibomba kina pressure maji.
Kidole kimoja cha nini niache?
Utajisafishaje sasa?
Ah, kuna mimi najua jinsi ya wewe nafanya mwenyewe na
Na wenyewe wanasema akiwa
Wewe
nakuwa msafi.
na kucha ndio inakuwa inarahisisha zaidi.
hakuna, wewe kucha wewe kucha utajiumiza wewe. Acha kumuingiza mzee cha kike.
Kweli?
Wewe kucha unajisafishaje? Kidakata.
Alafu sasa hivi washroom za sasa hivi kuna bomba, kuna toilet paper.
Kibomba.
Kwani kazi yake ni nini? Yeah.
Kibomba kina pressure.
Kazi zake ni nini? Of course.
Wewe.
Kweli? Kwani hapana.
Wewe usiokaa mchafu wewe.
Mimi ingekuwa mchafu ningekaa hapa.
Kujikwaruza. Mikwaruzo.
Hapana, hapana.
Mikwaruzo.com.
Hapana, mimi siko huko.
Wewe kwa unajisafishaje kule?
Kabisa. Najisafisha vizuri kutumia mikono yangu.
Na nini?
Mikono yangu, toilet paper, hizo ndo kazi zake.
Sasa na kucha hizo ndio si hatari. Wewe unaingiza toilet paper kule.
Eh, of course.
Utaoza.
Mimi lazima.
Utaoza. Usiingize.
Hauwezi.
Karatasi zile zinaoza zile.
Usiingize.
Hapana.
Wewe usiingize na kuonya.
Kuna ways. Sisi ndio tunajua.
Kuna kibomba pressure, kibomba kile kinatoaga maji kwa pressure.
Kuna ways.
Si ndio? Ukibonyeza tu hivi. Si ndio unabonyeza tu hivi. Pap, pressure.
Yeah.
Pressure.
Kwani vile vimewekwa kwa ajili gani washrooms?
Sasa hivi Nairobi na wenyewe wanatumia nani? Vibomba vile au
Of course, ziko kila sehemu.
DC eti?
Zipo sehemu kila sehemu zile.
Kila sehemu zipo.
Na kwa mmejipangaje, mnaondokaje? Sasa unajua utaratibu hata tunawasindikiza vipi airport wewe na Fred.
Mtaona, wala msijali.
Na
Kwa mtaondoka na ndege moja au kila mtu ataondoka kivyake?
Mtaona jamani.
Tunataka tuwasindikize, maana nyinyi ndio mtarudi.
Kwa nini mtusindikize? Si tushapata tuzo, tukirudi mtatupokea.
Na si baba tunataka kuhudhuria tuzo kubwa bana hizo.
Mtaona. Kwani
Unaenda na ujumbe gani, unabeba ujumbe gani kwa ajili ya Wakenya kutoka Tanzania?
tunaenda kuchukua tuzo na wajipange. Watanzania sisi bwana, katika masuala ya social media, masuala ya kuvote, tuna vote.
Uzalendo uje sasa.
Uzalendo upo kwa Watanzania. Kwa hiyo huko nchi nyingine wajipange.
Kwenye kategoria yako uko na nani na nani na nani mnashindania?
Tuko kama watu 9 ambao tunashindania, na wengine ambao siwafahamu actually, nimewaona tu kwenye tuzo, lakini mimi najua mimi ndo ni I'm the best pale. Yes.
Na ukiangalia kiuzuri.
Wengine ni Watanzania ama ni watu kutoka nchi mbalimbali?
Yeah, wengine wa Tanzania pia.
Nani na nani?
Wanasema baba kuna Tanzania lakini underground.
Yeah. Yes, lakini wa kawaida.
Wa kawaida, so expensive kama Aggy Baby.
Yeah. No, exactly. So expensive kama like me. Kwa hiyo mimi najua I'm the winner.
Kwa nini jina lako la Instagram umelibadilisha?
Kwa sababu ya brand yangu ya music. Yes, kwa hiyo ni kama kujiita Aggy Baby kwa sababu my other songs zinakuja brand Aggy Baby.
Aggy Baby.
Agi baby.
Yes.
Aggy Baby.
Aggy Baby.
Kwa kule wakupa nafasi kuperform utaperform.
Of course.
Agi baby mama, Agi baby.
Of course. Na perform. Mimi ni mwana music. Kwa hiyo popote napata chance ya kuperform na perform.
Sema nimepokea kuna mtu, kuna swaiba yangu, Anafanya kumtaja jina yake, anafanya kazi benki, anasema unalinga mno.
Of course jamani niringe.
Unalinga kwati umekopa benki.
Mimi?
Ndio.
Hapana. Dada sio Aggy mimi.
Maana anasema bwana mtoto analinga lakini amekopa benki.
Eti marejesho ya kurudisha ni tabu.
Umekopa hela. Tabu nasikia na.
Sijawahi kukopa bank
Kwani kule umetoka umekuja kununua nyumba huko? Kwa nini hujanunua nyumba ulikokuwa nako kule?
kwa sababu iko bado haijakidhi vigezo vinavyotaka vya nyumba.
Sio kama umekimbia umejificha huko asikuone huko.
Ah, no, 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 no. Siwezi kukimbia. Nakimbiaje?
Sasa
Ningekimbia,
Hujakimbia kodi
rejesho unarudisha, rejesho unarudisha.
ningekimbia. No, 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 no.
kama S2 noni hino producer.
Maana producer mkubwa alikuwa South Africa akimbia kodi sasa hivi.
Hapana.
Na unaambia vipi maproducer wanaozuriwa na wasanii wazuri wanasafiri nje, tunajua wana hela kumbe wanakopwa. Unawaambiaje?
Wache kuishi fake life.
Aggy Baby.
Yeah.
Agi?
Aggy Baby.
Agi baby. Bwana umetisha, umetisha.
Yeah.
Umetisha juu mpaka chini huko, umetisha.
Sema uko vizuri juu mpaka chini, nyama zako kama kawaida.
Umeua.
Thank you.
Haubahatishi, haubahatishi.
Yeah, of course.
Ndani anayekumiliki sasa hivi nani?
Bastola za nguvu.
Maana tunajua wewe
Lemutus.
Ah, jamani, that's good friend of mine.
Ah, wewe na Lemutu eh.
anakupostigi ile mbebe washikaji tu.
Yeah. So washikaji wakubwa sana sana sana.
Jeka kajieka hapo naye, maana ushikaji kuna kujieka.
No, no, no. Mshikaji wangu ni kubwa sana sana sana, namkubali sana.
Au anakuconnectia madanga.
No, tunaheshimiana sana.
Aggy Baby.
Yeah. Tunaheshimiana sana kwa kweli.
Bwana wa Tanzania, vote for Aggy Nice, eh?
Aggy Baby.
Kama utaweza kufanikiwa kuvote basi mpigie kura kwa kadri uwezavyo ili aweze kuondoka mshindi. Waelekeze namna ya kupiga kura au bado?
No, ipo.
Waelekeze kama unaweza kukumbuka.
Okay, jinsi ya kupiga kura, vote for Agnes Suleiman, that name ya social founder of the year. Unaingia Google, una search Foya Awards.
Foya Awards.
Foya Awards.
F O Y A.
Yes. Then unaenda kwenye kipengele cha Tanzania.
Ndio.
Tanzania. And then unabonyeza, unaenda kwenye kipengele cha social founder of the year kwa Tanzania over 30.
Unaenda kuclick.
Unaenda kuclick, itakuja jina, majina mengi, lakini you are going mpaka kwenye jina la Agnes Suleiman. Then yes, Agnes Suleiman, Aggy Baby.
Aggy Baby.
Unabonyeza, kuna sehemu imeandikwa vote. Kwa ukivote itakupa direction the way ya kuvote pale, unaweza kusign in au ukavote free kabisa na kuna kulipia, lakini Watanzania nipeni support. Najua tuzo inakuja Tanzania, nashukuru sana na nawapenda sana.
Kabisa.
Aggy Baby.
Na kikubwa mjue tu, na kama atafanikiwa kuchukua basi ndio kwa mara ya kwanza tutafanya uzinduzi wa nyumba yake alionunua hapa, tutafanya uzinduzi mkubwa sana.
Yeah.
Lakini endapo tuzo tutarudi nyumbani.
Na tutampokea kwa matarumbeta kuanzia airport mpaka tunaingia hapa Sinza.
Of course.
Aggy Baby.
Aggy Baby.
Mtu na nyama zake, mtu na minyama yake. 6 kwa 6, 7 kwa 7. Mungu wangu, Mungu wangu.
Yeah.
Yay.
Hatari. Woye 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 woye, ringa mama ringa, woza woza.
Huo. Nisikuite.
Hiyo akikonda hizo nyama zikiondoka tunaenda kupiga sindano.
Kawaida tu.
Miaka 800 ku maintain hiyo.
Hapana kwa kweli. Mimi siwezi fanya hicho kitu. Choma sindano. Mimi am natural na I remain being natural. Ujue zile za kutengeneza zina time.
Likiondoka. Lakini linaweza likaondoka hilo.
Aliwezi kuondoka kwa sababu ni natural, naondokaje?
Twende ukatuonyeshe vizuri, njoo.
Naonyesha wapi?
Ndani
Nataka kuonyesha vizuri, njoo tuonyeshe. Nataka kuonyesha. Sasa tutaonaje?
Sasa kuja tuzindue kwanza.
tuzindue.
Subiri tuzindue kwanza.
Hamna mvua.
Sema mtoto msafi. Cheki huo uvo msafi. Njoo chungulie huo uvo msafi, mtoto msafi.
Mbona kuna vipapi humo eh?
Of course.
Cheki mtoto uvo msafi. Cheki mtoto uvo msafi. Hapa nakushauri.
Subiri tuzindue basi kwanza jamani.
Sema nimefurahi kwa msafi.
Sasa sija.
Yaani huwa msafi, maua. Maua utahudumia?
Of course. Hiyo ni kazi yangu pamoja na mlinzi.
Sawa sawa.
Yes.
Bwana hongera Agnes, hongera.
Hongera sana.
Asante.
Unawafungua wanawake wengi sana.
Yeah.
Thank you.
Utawafungua wanawake wengi sana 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 sana.
Thank you.
Jamani, fanyeni mambo lakini kwa akili. Muona binti huyu yuko pazuri sasa hivi hapa. Yuko pazuri, wewe endelea kupanga.